Pia itakuwa ni sehemu yako ya sadaka, kwa sababu unachangia mambo ya Kiislamu bila shaka. Walimu hawa. Na la mwisho, juzi tulipata safari ya mbali kweli kweli. Safari hii nimeirusha kwa channel moja tu kwenye online ya Othman Michael Online TV. Mkiitizama hiyo mtaona hii safari ilikuwa ni safari ya mashaka. Tulienda porini mpaka tukaenda kupata mmea unaitwa karoti pori ndani ndani huko Mkuranga. Kwa kweli safari ilikuwa nzito mpaka mafuta yakatuishia, lakini gari haijazima alhamdulillah. Dua nazo hazijambo zinasaidia, hatujakutana na nyoka wala nini. Tulifuata elimu, tulipata elimu kule, tulipata elimu za aina mbili. Kwanza kabisa tulipata elimu ya dawa ya fibroids, figo, sukari pamoja na uvimbe. Lakini tukapata dawa nzuri sana ya sukari. Kwa kweli ni dawa nzuri, na mpaka hivi sasa, kwa sababu amma karibu, nimepata ushahidi wa watu wawili mpaka sasa, kwa sababu haina muda mrefu, ambao wamepona kabisa kabisa ile sukari yao, wamepona kabisa ile sukari yao. Na hapa pia tuna watu wa karibu wanayo maradhi hayo ya sukari, diabetes. Dawa yenyewe tumeita shajaratan yaqatin, shajaratan yaqatin batikhun au bitikh. Hata mtikiti maji unaitwa shajaratan yaqatin. Nabii Allah Yunus alioteshewa mti ule. Huu tumefanya tashbihi wenyewe mlaini kama tikiti maji, na tikiti maji lina faida tele. Hata Firauni ndio kilikuwa kilimo chake. Tikiti maji inafaa sana kwa nguvu za kiume. Tikiti maji ni tunda ambalo likiwa limekomaa unakula, hata likiwa changa unakula. Lakini huu sio mtikiti maji, huu ni mti karoti poli. Hii dawa ni dawa baridi, haina uchungu, yaani ukinywa haina hata testi yoyote, haina testi. Unaweza usema hii itakuwa dawa. Unajua kuna kile kitu chengine ukinywa usema sasa hii dawa. Mimi mara ya kwanza nilidharau, lakini ama ni dawa sana. Hii dawa faida zake, cha mwanzo kabisa inaondosha masmuma zote, poison, inaondosha sumu zote mwilini. Yaani hii dawa sio sukari peke yake. Kuna sumu mbaya kama ya nyoka. Nyoka ana sumu mbaya sana sana. Nyoka na sumu yake iko mkiani. Wale wanaokula nyoka wale, kama baadhi ya Wachina, basi wakimkamata nyoka kama yule kobra ana sumu kali, au yule anayegonga vichwa, basi wakimkamata tu wanamweka kwenye freezer akiwa hai. Akiwekwa kwenye freezer ile viki anakasirika kweli kweli. Sasa ile sumu yake anaitoa mkiani yote, anaiweka hapa kooni, analinda, atakayefungua tunakufa naye. Atakayefungua tunakufa naye. Unajua wanyama hawa, siku moja Sheikh Saimu, nipeni kipindi cha wanyama. Mimi najua historia ya wanyama wengi sana, nilisomeshwa chuoni historia nyingi sana. Unajua nyoka toka enzi ni adui wa mwanadamu, na nyoka ni alama ya uovu, na ukimuona nyoka muue. Mtume akasema bwana, uqtulul aswadaini alhayya wal aqraba, yani ukimuua nyoka unapata thawabu. Siku Nabii Allah Adam anafukuzwa peponi, ambia qulna habitu minha jamia, toka. Alishushwa yeye India na alikufa huko huko. Mkewe alishushwa Jidda, na Ibilisi akashushwa moja kati ya milima Iraq, wa unzilatil hayya. Na nyoka naye alitimuliwa siku hiyo, nyoka naye alikuwa juu. Sasa ndo alosababisha lile dini kutimia mpaka huyo akatolewa peponi. Kwa hiyo nyoka ni kiumbe mbaya, lakini usimuue ovyo ovyo nyoka. Ukimwona kaingia ndani ya nyumba yako, adhini kwanza, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Adhana ina kazi nyingi sana. Ukiona sehemu kumewaka moto, adhini. Ukiona mtu kapandisha mashetani, adhini. Ukiona mtoto kazaliwa, adhini, kisha ukimu. Lakini pia ukiona nyoka, yuko sahaba mmoja hakuadhini, kaoa mke juzi. Sasa mkewe ana hina zake, bwana kaenda jirani kutoka kule, Anamkuta mkewe na hina zake yuko nje hajajistiri. Kakasirika, wewe mwanamke vipi bwana? Ambia huko ndani kuna habari bwana, kuna nyoka kaingia, chatu tena. Kuingia kule ndani kamwona chatu, kachukua bakora yake akamuua yule chatu. Mwanamke anamuuliza mumewe, vipi tayari? Kimya, ikabidi achungulie ndani. Kuangalia ndani anakuta chatu kadondoka kisha kufilia mbali pale, na sahaba wa Mtume kafia mbali kule, wote wameuana. Mashtaka kwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akasema huyu hakuwa nyoka, huyu alikuwa mtoto wa kijini huyu. Sasa amemuua ndugu zake, wamekasirika. Unaona hata majini wanathamini nasab, wamemshughulikia sahaba wa Mtume Muhammad. Majini si mara ya kwanza kuua masahaba, na majini pia ni Waislamu, wanachunga hadi. Saad bin Ubada radhiyallahu ta'ala anhu, kiongozi wa Aus na Khazraj Madina, alikutwa porini amekufa yule, na ikasikika sauti ya majini inasema, walam nakhta lahu fuada, tulilenga moyo wake akapigwa mkuki mshale, kwa sababu ilimjia fikra angeitoa angewafarikisha masahaba, angewafarikisha muhajirina na ansari. Kwa hiyo wakaona bora wamuue asije akapata dhambi ya zake peponi. Inakuwa hivi. Pia majini wameuana mara kadhaa kwa ajili ya Mtume Muhammad. Kwa hiyo sasa ukiona ndani ya nyumba ukiadhini akatoweka, basi jua lile lilikuwa jini tu. Lakini jini ana tabia ya kujifananisha kama nyoka, lakini unaadhini yuko hapo hapo, huyu ni mdudu tu. Sasa itakiwa umuue, kwa sababu nyoka alivyo yeye anaamini na anajua adui yake mkubwa ni binadamu. Maisha, nyoka yoyote, hakuna mtu anayesema mimi nina rafiki na nyoka, hiyo habari hakuna. Na ndio maana nyoka sasa akimwona binadamu, Allah ana miujiza mikubwa, anakufuata, anakugonga. Vile anavyokugonga hachukui hata kipande cha nyama kama ale, wala hatumii meno, anatia sumu tu, akutie sumu ufe. Na akikugonga tu, yani ni mgongo mmoja tu, tena nyoka mwenyewe yuko kama hivi, lakini lazima wewe udondoke mpaka kule uende chini. Angalia miujiza power alompa. Sasa yeye shetani yule nyoka, hasa kobra yule, ndo adui mkubwa wa binadamu yule pale. Wanasema ukichoma pira umemchokoza, anaachia yale mate yale. Sasa wewe akikuingia machoni unawashwa, akili yako unasema a, unataka kunipasua macho. Yeye kobra hana ishu na macho kabisa, hana ishu na macho, ila yeye ametumwa kumuua binadamu. Yeye alichokuwa analenga ni tundu za pua hizi, kwamba yale mate yaingie kichwani ili ufe hapo hapo. Ndio maana nyoka mwingine asiokuwa kobra anagonga hapa hapa. Na zamani Tabora huku watu walikufa, kuna nyoka ambao wanakaa kwenye miti, ilikuwa anakugonga hapo unakufa. Wazee wa zamani wakawa wanawaamrisha watu watembee na vyungu na maji, basi akikuona tu anakimbilia huko anagonga anakufa. Ndio maana Allah kwa ajili ya nyoka akatuumbia pua zinaenda chini. Kwa hiyo nyoka ni adui. Sijui hata tumefika wapi mpaka tumetaja nyoka. Nishakumbuka. Sasa ile sumu yake, huu mmea huu, mtu ambaye ameng'atwa na nyoka akinywa, basi ile sumu yote kwa uwezo wa Allah inaondoka kabisa, anapona, anapona. Si tulikwenda fi sabilillahi siku hizo, mmoja wetu kang'atwa na nyoka, dakika tu mguu umekuwa hivi, unaoza mguu. Hii ni hatari kabisa, na ukicheleweshwa unakufa. Unamkuta mtu anakufa. Sasa miti kama hii uking'atwa, miongoni mwa miti inayotoa sumu ya nyoka hii karoti pori, ukiitoa ukianza kuifyonza unapata nafuu. Sasa kongosho imefeli, haiwezi ku resistance kwa sababu umekula vyakula mengi yenye gesi, imeharibika ile. Sasa zile sumu zake, ikiwa hii dawa hii inasafisha ile sumu ya nyoka, sumu zilizojaa kwenye kongosho inakuwa ni sahali zaidi. Kwa hiyo unamkuta mtu diabetes yake, sukari yake, amradhi sukari inakuwa level. So maradhi ya sukari yakikuzidi, unasinzia ovyo, unakujua mara kwa mara, hasira, saa nyingine ukibonyezwa hivi ngozi hairudi mpaka hivi, afu pressure. Na unakuta mtu kafa ghafla, nini? Sukari. Mi watu wengi nawajua sana wamekufa sukari. Vyakula vyote wana allergy, wanakula vyakula si vitamu tena. Huu ni mtihani mkubwa. Kwa hiyo maradhi haya ya sukari siku hizi mpaka watoto wanazaliwa nayo, mpaka utashangaa kweli kweli. Kwa hiyo hii shajaratan yaqatini, tulienda polini, kwa hiyo tulichotengeneza sisi ni hii. Sasa mtu Yule mtaalamu wetu alotuzidishia ilmu hii anasema takiwa mtu atumie chupa hizi mbili hizi. Na hao wagonjwa walionipa ushuhuda niliwapa wazee wawili, wazee watatu, niliwapa hizi chupa mbili, na zingine nimetuma Marekani, nimetuma kama nchi 10 different, tunasubiria majibu. Lakini ni nzuri na haina ile side effect. Mjamzito anatumia, sijui mwenye tatizo laini anatumia, na ina mambo mengi ndani yake. Mwenyezi Mungu aitilie taufiki inshallah. Naomba tukome hapa. Namba nitagusa mambo machache tu basi. Nizungumzie mambo ambayo yanatanua umri pamoja na kutanua riziki. Nafikiri yatakuwa mambo kama 8, lakini naomba kwa ruhusa zenu nitaje machache kabisa. Jambo la mwanzo kabisa linalotanua na kukunjua na kuongezewa umri baraka, al-ukhuwa fi nasab, silatu rahimi, arham, jambo la kuunga kizazi, jambo la kuunga ndugu zako na kuunga ndugu zako, yani kusimama dhidi ya shida zao. Ndugu yako akiumwa akamtembelee, msaidie. Ndugu yako akiwa ana shughuli yake, sherehe yake, simama naye. Penda ndugu zako, kumbatia ndugu zako. Man arada an yabsuta rizqahu falyasilir rahimi, anayetaka kukunjuliwa baraka ya umri, anayetaka kutanua umri wake na riziki yake, aunge kizazi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la'ana Allahu qati'un ay qati'ur rahimi, amelaaniwa vikali anayekata kizazi. Na ukisikia maana ya laana ni matrudun min rahmatillah, ni mtu kufukuzwa katika baraka na rehma zake Allah. Kwa hiyo jambo la mwanzo hapo ulipo, jitahidi usiwe una ndugu yako yoyote yule umemkata. Yaani fikiria sana. Yaani ukiona kuna ndugu yako mmoja umesema bwana, sitoitikia salamu yangu, nikifa tusizikane, kama wewe ndo njia ya peponi basi nani siende. Ukiona kuna sampuli hiyo, naomba urekebishe. Na niongezee chumvi, nikisema arham, ndugu katika kizazi, sijakuambia kwamba ni ndugu Waislamu peke yao. Aa. Kama kuna ndugu unazaliwa nao hata kama si wa dini yako, ishi nao kwa wema. Hata kama si Waislamu kama wewe, hawana itikadi kama wewe, Qur'ani haikusema uwatweze uwabeze, bado ni ndugu zako. Sisi kwa bahati mbaya tunathamini mashemeji, tunathamini wake zetu kuliko ndugu zetu. Lakini utashangaa wewe, ndugu yako Adamu ukiumwa na figo yuko tayari kutolewa figo yake moja abaki hatarini ya kuchangie wewe figo, na wakati mara nyingine mkeo anaweza asikuchangie. Nyumbani kwako kumejaa mashemeji, wamejaa huko, lakini wadogo zako hakuna. Lakini hakuna hata shemeji mmoja atoe figo yake akupe wewe, hata siku moja halipo. Watu tukiwa na uzima na afya tuna enjoy na wasiokuwa ndugu. Una afya, una pesa, wanaokula watu wengine, wanaoenjoy watu wengine. Ndugu siku zote wanakupokea ukiwa na matatizo. Ulipokuwa huna kitu, unakuja mjini hapa mshamba mchamba, huna mbele huna nyuma, umekwisha, hujui hata kuvaa. Umefikia kwa kaka, umefikia kwa dada, umefikia kwa mjomba, umefikia kwa shangazi. Hivi sasa nyota inang'ara, kismati kimeongezeka, ndugu hawana nafasi kuja kwako, na wakija unawasimanga na mkeo. Namuona brother kaja kuomba asubuhi mapema, amekuja anaomba sana, na hata ukimpa atosheki, unamsema. Waswahili wanasema usisahau mbachao kwa msala upitao. Kesho kesho kutwa umepata ukimwi wewe, mke anakukimbia, marafiki wanakukimbia, umeoza, ndugu akutupi, anakubeba, unakufa mikononi mwa ndugu. Kwani unadharau ndugu zako? Kiburi si ungwana. Mshamba yoyote yule ni yule ambaye hataki kutangamana na ndugu zake, si ndugu, wazazi.
Ukifanya research watu wengi hawakai na wazazi wao. Yaani ukimkuta mtu anaishi na babake na mama yake, kiama hicho. Hata hapa tukiulizana, nani anaishi na mama yake? Mama yupo kijijini, baba yupo kijijini. Utafunguliwa nini we kama hujajaa laana tu? Eti sina uwezo, mbona mkeo anakula? Hicho unachokula kula nao wazazi wako bana. Imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma au kilahuma fala takul lahuma uffin wala tanharuhuma. Allah aliona kuna kitu kinaitwa ardhala al-umr. Mzazi mmoja akizeeka anakuwa na akili kama za kitoto, aweza akalia ovyo, jambo dogo aliishi. Hichi kipindi hichi usiwaambie uffin, tafsiri ya mwanzo Usiwaambie uffin, tafsiri ya pili a, usiseme yote hayo. Usiwaambie uffin, tafsiri ya tatu nusu neno la ubaya, mwiko. Wala usiwakemee na uwaombee dua. Mzazi anakuhitaji akiwa hai na hata akiwa amekufa. Kwa hiyo jambo la mwanzo la kutanua maisha yako, riziki. Shikamana na ndugu zako. Kwa hiyo pia kutoa misaada kwa watu, kusimama na watu, kumsaidia alioelemewa, haya mambo yote yanasababisha umri wako ukahimidiwa na kutanua riziki yako na umri wako. Usimpite mzee na mzigo, msaidie. Usimpite mtu ana njaa, mlishe. Usimpite mtu ana kadha wa kadhaa, uwe mtu wa sadaka sana. Itakiwa ukikutana na mtu basi enjoy ya furahi. Yaani mtu sio lazima mpaka akuombe, jiongeze wewe mwenyewe. Ukiangalia majirani wako wengi wana shida, ukiangalia majirani wako wengi wana kadha, na wewe una pawa ya kumsaidia mtu hata kwa fikra tu, basi msaidie. Usisikie jirani wanagombana mtu na mke wake, wewe useme hayanihusu. Kagonge mlango, wewe ndio jirani wewe. Lakini nyie mnakuta watu wamekamatana mashati mtaani, watu wanapigana kwa daladala, tena waambie waache, waache shekhe, waache, watiane adabu, kisha kila mmoja atajua mbabe ni nani. We si mtu mzuri wewe. Nabii Allah Musa alikuwa anahitaji fadhila za Mungu. Fadakhala fil madina hina ghafla, aliingia pahala akakuta fawajada rajulaini yaqtatilani hadha min shi'ati wa hadha min aduwihi, kakuta watu wawili wapigana, akaingilia ugomvi, kanunua kesi, kapata kesi ya mauaji bila kukusudia, lakini alikuwa anatafuta nini? Suluhu, watu wasiishi hivi. Kwa hiyo jambo la pili, simama katika kusaidia watu ili usilisahau. Nikuongeze la tatu, nimesema sisemi yote. La tatu bwana, la tatu, at'imu ja'ian, jitahidi sana kumlisha mwenye njaa. Wallahi jitahidi sana. Yani ukifanya khidma hii, usinywe chai yako ya asubuhi, muite jirani yako. Mwingine atakula na ndugu yake hataki, yule ndugu yake ya damu. Akija mke wake pale, ambie mwache mtoto kwanza, brother aondoke huyu, afu ndo utaniwekea chai. Yani wachoyo wachoyo fulani hivi. Jitahidi sana kulisha watu vyakula. Watu wakiondoka wamefurahi, basi mgeni yoyote ukimkaribisha nyumbani kwako huja na riziki yako, alafu anaondoka na madhambi yako. Kwa hiyo tunambashiria mtu ambaye anakaribisha mara nyingi wageni, anaweza akafa bila ya madhambi, huyu anakuwa mtu mwema. Kwa hiyo jitahidi sana kuwalisha watu. Na jambo la nne nilifanya la mwisho, ikiwezekana la nne nitalifanya la nne na la tano kwa wakati mmoja. Haya mawili haya, ili riziki yako itanuke kwa haraka. Kwanza, kitendo cha kusimama usiku. Jitahidi Muislamu, maisha yako usimame usiku. Watu wengi hatusimami usiku, lakini mwenye kusimama usiku Mwenyezi Mungu atamfungulia sana. Na la mwisho, mwenye kushikamana na as-salatu ala nabii. Watu wajitahidi kumsalia mtume kwa wingi, isipite wiki basi angalau hata mara 2000 umemsalia mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenye kumsalia mtume kwa wingi sana, basi huyu shida zake zitakomboka, matatizo yake yataondoka. Kwa jitahidi sana ndugu yangu Muislamu. Mimi kama mfano ninavyozungumza hivi sasa, nishafanya idadi ya kutosheleza mpaka dakika hii ya salatu ala nabii.
Na hakutokuchwa nitaendelea tena na sala hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nishamaliza, nimemaliza. Nikumbushe tu lile jambo la Sheikh Muhammad Muia, Jumapili ya mwisho wa mwezi, mwenye wasa aende Karimjee hapo, akifika akate tiketi yake kuanzia saa 8 mpaka 12, afike kwenye tamasha la maadili. Kweli maadili yameharibika hivi sasa, na imani watakuwepo na mashehe kwa ajili ya kutoa nasaha mbalimbali, lakini pia ni fursa ya kumtoa mke wako katika mambo manane ya kuitengeneza ndoa ili ndoa yako iwe na furaha. Ni ukitembea ni kumshika mke wako mikono, afu mkapiga picha za pamoja na kumkumbatia kwa surprise na kumwambia unampenda kwa siku mara 2000, na kupenda na kupenda na kupenda na kupenda. So kila dakika 3 anasahau kama anapendwa, lakini pamoja na kumtoa mke wako. Sasa unaweza ukamtoa safari hii, usimwambie twende tu kwenye kumbi kila siku ambazo hazina maadili. Hebu twende pale Waislamu wameandaa jambo na sisi tukaone furaha hii. Inawezekana ule ugomvi wenu mkaenda kusikia maneno mazuri mkafurahi, ikaisha hiyo habari. Hapo nimemaliza. Na tiketi naona ziko mfumo kama hivi naona. Na la mwisho pia